Wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi za wanyamapori katika tarafa ya Mbugo wilaya ya Babati mkoani Manyara wametakiwa kuzidisha uhusiano bora huku wakiendelea kutunza mazingira na kuwafichua wale wanaojihusisha na vitendo vya ujangili. Wito huo umetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Babati Filbert Mdaki wakati wa sherehe za miaka 48 ya CCM zilizofanyika katika kata ya Mwada wilayani Babati. Sherehe hizo zilienda sambamba na matembezi maalum ya kutoa pongezi kwa uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 nafasi ya urais kwa upande wa Tanzania Bara na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Akizungumza katika hafla hiyo, Mdaki amewataka wananchi kuendeleza juhudi za uhifadhi wa mazingira kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kijacho, akisisitiza kuwa vitendo vya ujangili havina nafasi na ni wajibu wa kila mwananchi kushirikiana na mamlaka kuwafichua wahusika.
Kwa kupitia Burunge hiyo, huo umoja wa Wild Management Area, naombeni sana wanamwada, hebu tumieni fedha vizuri zinazotolewa kwa ajili ya manufaa ya kujiunga kwenye WMA. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti hapa, hivi vijiji vyenu vitatu kwa wastani kwa mwaka vinapata milioni 300. Milioni 300 sio fedha ndogo, ni fedha nyingi. Pangeni mipango yenu vizuri ya maendeleo. Na mimi kwa hadhara hii, ndugu zangu, napenda nitumie nafasi hii niwapongeze sana watu wanaitwa Chemchem Association. Wamekuwa na mpango mzuri wa maendeleo, na sio mpango mzuri tu, mimi nimepata nafasi nimezungumza nao. Kwa sasa wanajipanga kuanza kutoa mikopo kwa vijana, akina mama na wazee kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Naombeni sana, kwa sababu hawa Chemchem na Wildlife Management kwa maana ya Burunge wako kwa ajili ya wanyamapori. Naombeni sana wananchi, tutoe taarifa zozote zile ambazo wahalifu wanaokuja watu kwa ajili ya kuua wanyama wetu waweze kuingia kwenye mikono ya sheria, ili hizi fedha milioni 300 tuendelee kuzipata. Nataka niwaombe na niwasihi, wapeni ushirikiano watu wa Burunge, wapeni ushirikiano watu wa Chemchem. Mipango yao wanaokuja nao ni mizuri. Akina mama wanaotaka kufuga watapata mikopo, wakina mama wanaotaka kulima watapata mikopo, vijana wanaoendesha bodaboda wakijipanga vizuri watakopeshwa bodaboda kwa ajili ya kuikuza kiuchumi, na wakati huo huo kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanalindwa. Jambo hili ndugu zangu ni jambo jema, jambo hili lina manufaa kwetu, na mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi nataka niunge mkono sana programu hizi zinazoendeshwa na Chemchem Association. Nataka niwapongeze sana viongozi wa hii taasisi, wana mipango mizuri, wana mipango ya kutusaidia. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, usione aibu, maana dakika zenyewe hizi ni za lala salama. Usipochangamkia hii fursa kuwaunganisha akina mama, vijana na wazee kupata hii mikopo, utakuwa wewe unajipotezea fursa. Atakuja mtu mwingine anajua kusema vizuri, anajua mipango vizuri, atawashawishi wananchi hapa, mambo yataenda yamenyooka na wewe utabaki nyuma. Lakini wewe mwanzilishi lazima unufaike na hizi fursa ambazo zipo. Kwa hiyo kwa maneno haya kwa nataka niseme wananchi na wana CCM wa kata hii ya Mwada, tuungeni jitihada mkono zote zinazohusu uhifadhi wa mazingira. Tumuunge mkono mama, tusikate miti, tupandeni miti ndugu zangu. Mnaona hapa tulipokaa, kwa nini hatujakaa juani? Tumekaa kwenye miti hapa kwa sababu kuna kimvuli safi, kuna hewa nzuri, inapendeza. Sasa nataka niwaombe tuungeni jitihada hizi mkono.
Diwani wa kata ya Mwada Michael Mombo amesisitiza kuwa juhudi za utunzaji wa mazingira zimeendelea kuwanufaisha wananchi kwa namna mbalimbali na kwamba sheria zilizowekwa katika maeneo yao zinawasaidia kuchukua hatua dhidi ya waharibifu wa mazingira.
Kwa ujumla, wawekezaji tunao wengi na wamekuwa wakishiriki katika shughuli za maendeleo kwa kutunza mazingira na uhifadhi kwa ujumla. Sisi kama jamii ambao tunaishi karibu nao, katika kila kijiji tunazo kamati za mazingira ambazo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuyalinda na kuyatunza mazingira. Na pia tunachukua hatua mbalimbali kwa kupitia sheria zetu ndogo ndogo kuwadhibiti watu wanaoharibu mazingira. Kwa hiyo tunaunga mkono kwa juhudi zote.
Pia kupitia jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ambao tumeajiri wale vijana ambao wa askari VGS, Village Game Scout, wako kwa ajili ya kuwasapoti na kuwalinda wawekezaji, watu wasiingize mifugo na wasiharibu mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tuko nao sambamba.
Tunafahamu kabisa mpo karibu na hifadhi za jamii, hifadhi za taifa. Pengine mnafanyaje kudhibiti uhalifu hasa ujangili?
Kutokana na jamii inafaidika kwa kiasi kikubwa na uhifadhi, kwa sababu miradi yote tunatekeleza kwa fedha za uhifadhi ya Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge. Kwa hiyo sisi wananchi wamepewa elimu, wanafichua watu wote majangili na watu wanaofanya uharibifu wa namna yote, kwa sababu tayari jamii imeshaona tija ya uhifadhi. Kwa ujangili kwetu tuna kauli mbiu inasema, tokomeza ujangili, jali familia yako. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa fedha nyingi ambazo ametuletea kata ya Mwada. Kwa fedha ambazo zimefika kwa kipindi cha miaka 4 zinakaribia bilioni 6 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tumejenga madarasa, tumejenga shule mpya ya sekondari, shule mpya za msingi, shule za awali. Kila kijiji sasa hivi kina zahanati na tuna sekondari 2 ndani ya kata yenye vijiji vitatu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamuunga mkono.
Kwa upande wake mwananchi Swaleh Ismail amesema kuwa jamii yao inashirikiana vyema na wadau wa uhifadhi wa mazingira ambao huchangia fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya vijiji vyao, hivyo ushirikiano huo umekuwa na manufaa kwao.
Katika hii miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, serikali yetu imeweza kusimama vizuri ikatuwezesha hasa kwenye eneo la uhifadhi wa mazingira. Kwenye kata ya Mwada tuna vijiji vitatu, lakini tuna eneo la WMA ambalo tumetenga kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa mfano shirika la Chemchem ambalo ndio sehemu kubwa linahusika kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Lakini tumeweza kuhifadhi mazingira kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia hata kwenye kijiji karibu kila kaya ina miti zaidi ya 20. Kwa hiyo uwekezaji wetu ni mzuri. Ukiangalia hata uhifadhi tuliohifadhi, wanyama wameongezeka kwa wingi, japo wanyama wanaleta uharibifu kwenye mazao, lakini wanyama wana faida kubwa kwa sababu tunatumia WMA kupata kipato. Vijiji vyetu kwa mwaka mmoja vinapata mapato zaidi ya milioni 120. Kwa hiyo miradi yote unaona tunayoitekeleza kwenye kata yetu inatokana na uwekezaji ambao ni uhifadhi ambao tumehifadhi mazingira yetu.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.